Nyie ni wachoyo sana. Wake zenu mnashindwa kuwapongeza kwa ibada nzuri namna hii, mnashindwa kumpa Mungu utukufu. Ati watoto mnashindwa kuwapongeza wamama, ati wadada mnashindwa kupongeza. Tupunge mkono, upige haleluya, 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 haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Ndani ya moyo wangu kumejengwa wamama wengi. Nampenda Mungu. Nikiona mama anayetumika na Bwana huwa natiwa moyo sana. Na wewe ambaye hauko kwenye hiyo timu ya utumishi kama mama wa kanisa, hebu join na watu hawa, iko neema ndani yako. Wadada, hebu tumika na Mungu, kuna jambo juu ya Mungu. Ukiona mwanamke anatumika, iko neema juu yake. Ndio maana Mungu alimwona mtu mmoja alikuwa anaitwa Mariamu, akasema kwa kupitia wewe atazaliwa mtu wa tofauti duniani. Aliona neema iliyokuwepo ndani ya Mariamu. Kwa ukiona wamama wanatumika, watie moyo kwa ajili ya huduma yao. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa sababu hiyo. Sasa naomba tuende kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Tumepewa neno la Mungu kutoka kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro, mlango ule wa 5 mstari wa 6 na wa 7. Kwa neema ya Mungu nitarudia kusoma nami nitatembea kidogo kwenye maandiko ili kukamilisha huo ujumbe ambao Mungu ametupa leo. Biblia inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwisha yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Baba uliye mfalme mkuu, hapana aliye kama wewe. Umetuambia ombeni bila kukoma. Ndiyo maana vinywa vyetu vya kuadhimisha na kukutukuza, na hata sasa kwa sababu ya neno lako naomba neema yako na mafuta yako, e Bwana, sawasawa na watumishi wako walivyoomba. Ninaomba roho wa neema awe juu yetu, roho wa usikivu awe juu yetu, ufalme wako ukashuke na kujengwa mahali hapa kwa kupitia neno lako. Kila utawala na kila mamlaka na kila nguvu isiyotokana na Mungu asubuhi ya leo, kwa damu na kwa jina la Yesu tunakukemea ukanyamaze kimya. Tunaalika mkono wa Bwana wenye nguvu na ile neema itokayo kwenye madhabahu yako, ili Bwana ukapate kutuhudumia. Ninatiisha kila roho ya uharibifu, kila mtandao, kila kazi, kila antena, kila kompyuta zinazoweza kuharibu ibada hii, kila ufalme, majeshi ya pepo wabaya ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu aliye hai, mukanyamaze kimya. Mungu wetu ukainuliwe, maana umetupa neema ya kusikia neno. Bwana toa utukufu. Kwa jina la Yesu nimeomba, sema amina. Tumepewa andiko jema mbele za Bwana, habari ya unyenyekevu. Kunyenyekea, kushuka, kupondeka ni neno linaloendana kwa sehemu. Unyenyekevu, kujishusha na moyo uliopondeka na maneno mengine unayoyajua wewe yanaendana sana na neno la unyenyekevu. Lakini Mungu ametupatia neno zuri la wamama mwaka huu kwa juma hili, liwe neno la kutusaidia na kutembea nalo kwa mwaka mzima katika mkono wa Mungu ulio hodari. Bwana atusaidie sana. Amesema kiongozi wa ibada kwamba tuna wiki moja tu kwa mama wa mama kwa kanisa, wiki ya wamama, wiki ya maombi, wiki ya kujifunza, wiki ya kutiana nguvu, wiki ya kuimarishwa kwa mama. Kwa mwaka kwa kanisa, anasema ni wiki moja tu, ndicho nilichonukuu. Na kama tumepewa wiki moja kwa mwaka, Mungu anatamani kuona tunatembea na hilo neno la Petro kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili Bwana atukweze kwa wakati wake. Bwana tusaidie sana. Ina maana ni neno linalotuvusha kutoka 2020 Ambapo Mungu atatupa tena neema tukiwa hai kwa neno lingine. Sema amina. Ninayo maneno mawili au matatu. Unyenyekevu tunauona kwa sehemu nyingi sana katika Biblia, na tunajifunza watu walionyenyekea walikuwa ni watu wa namna gani, walipata nini waliponyenyekea chini ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunalo kanisa la Mungu leo, ndani ya kanisa la Mungu AICT Makongoro, ambapo Mungu amenipa neema ya kusimama. Nataka niulize kanisa na wamama, unaelewa nini juu ya unyenyekevu mbele za Bwana? Kama kanisa tu kwa kawaida sana, kama mshirika wa kawaida, unaelewa nini kunyenyekea mbele ya madhabahu ya Bwana? Au unapokea nini kama mtu wa kawaida unayemjua Mungu? Unyenyekevu na kusaidia nini kwenye kanisa la Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unyenyekevu kwenye kanisa la Mungu unatutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, tukiwa tumejifunza kwake Yesu Kristo. Unyenyekevu unatutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, tukiwa wanafunzi wa Yesu. Biblia inatuambia tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Yesu Kristo alinyenyekea chini ya mkono wa Mungu wakati anaubeba msalaba. Yesu Kristo alinyenyekea chini ya mkono wa Baba yake wakati kule mbinguni wamekubaliana, tumtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili ya watu hawa? Yesu akasema, unitume mimi Baba, nami nitaenda kwa ajili ya watu hawa. Akashuka Yesu, akauvua utawala, akavua enzi, akavua mamlaka, akavua heshima, akavua na ukuu, akashuka. Ndipo malaika Gabrieli akampelekea taarifa Mariamu, akasema, kwako kutazaliwa mtu, yule mtu atakuwa mtu wa tofauti. Yesu alinyenyekea, akatii, hakuwa mbishi, hakuwa na kiburi, hakusema kwamba kwa sababu Baba umeniadhimisha mno, umenipa jina lipitalo majina yote, sitakwenda kwa ajili yao. Yesu alishuka kwa ajili ya kwako na kwa ajili yangu, ili sisi tuione neema ya Mungu kwa ajili ya unyenyekevu wa Kristo. Sema amina. Sema amina. Hata usipopenda kusema amina, lazima Yesu anainuliwa. Yesu alinyenyekea akamtii Baba yake kule mbinguni. Nataka niulize leo kanisa,